Sasa katika njia alizozipita Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo inakuwa katika maelezo niliyotanguliza mwanzo, khutatuhu alayhi salatu wassalam, ile khutta yake, mipango yake na mikakati yake na zile hatua alizozipita ili kufikia malengo yake ni hizi zifuatazo. Amezitaja sallallahu alaihi wasallam. At-tariqu al-musilu ila hadha al-hadaf, njia ya kufika kwenye malengo haya aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo aliipita yeye sallallahu alaihi wasallam ni hii ifuatayo. Njia hii ametutajia Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Jumu'ah, na pia ametutajia katika suratu Ali Imran, na pia ukisoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam utaona ile khutta aliyopita nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapito aliyopita mpaka akafika kwenye malengo yale aliyowaambia masahaba. Katika suratu Jumu'ah ni aya namba 2, na katika suratu Ali Imran ni aya 164. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Na katika suratu Jumu'ah, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ni yeye Allah ambaye amepeleka kwa wasiojua kusoma al-ummiyun, mjumbe anayetokana na wao, yatlu alaihim ayatihi, akiwasomea juu yao aya zake, wayuzakihim, na akiwatakasa, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na akiwasomesha wao kitabu na hikma, wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, na kwa hakika walikuwa kabla walikuwa katika upotevu wa wazi. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza na ametueleza hatua alizozichukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikia malengo yake. Ni haya, ili muyaelewe vizuri, nitawasomea maneno ya Imamu Sa'di rahimahullahu ta'ala katika aya hii, akiiweka wazi aya hii. Anasema al-Imamu Sa'di rahimahullahu ta'ala, Allah anasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi, ay alqati'a almujiba liliman walyaqin, akiwasomea aya zake za kukata zenye kuwajibishia mtu kuamini na kuwa na yaqin. Wayuzakihim, na anawatakasa wao, bi an yahuthahum ala alakhlaqi alfadila, anawahimiza wao kwenye tabia bora, wayafsiluha lahum, na anaziweka wazi kwao, wayazjuruhum anil akhlaqi radhila, na anawakataza na tabia mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana wayuzakihim, anawasafisha. Baadhi ya ahlul ilm wanatumia ibara za at-tasfiya, alikuwa akiwasafisha, ili alifai, ili achai shirki, yote akiwasafisha Waislamu. Alikuwa anawasafisha na mambo mabaya, itikadi mbovu, imani za ajabu, tabia mbaya, mienendo mibovu, akiwasafisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, na akiwasomesha kitabu na hikma. Anasema Imam Sa'di, ay ilmu alquran, alkitabu ni ilmu ya Quran, wassunna, walhikma ni ilmu ya sunna. Almushtamilu dhalika ulumu alawwalina walakhirin, imekusanya ilmu za wa mwanzo na wa mwisho. Fakanu baada hadha at-ta'lim, wakawa baada ya masomo haya ya kusomeshwa huku na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watazkia, na baada ya utakaso huu kusafishwa na mambo mabaya, minhu, kutoka kwa Mtume sallam, a'lama al-khalq, wakawa ni wasomi wa viumbe. Mtume sallam alikuwa anaandaa maulama, fakanu a'lama al-khalq, wakawa ni watu wenye ilmu sana. Na yeye mwenyewe alikuwa ni ummi, la yaktub wala yaqra, akatoa a'lama al-khalq, watu wasomi kuliko viumbe wote. Bal kanu a'immata ahli al-ilm, bali wale waliotoka katika mafunzo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni aima, ni maimamu katika ahlul ilm, ni maimamu katika watu wa ilmu wa din na watu wa dini. Wa akmala al-khalqi akhlaqan, na waliokamilika zaidi kwa watu katika tabia. Wa ahsanahum hadiya, na waliokuwa na mwongozo mzuri sana. Wa samta, na tabia nzuri. Ihtadau bi anfusihim, Wao wenyewe waliongoka, wahadau ghairahum, na wakawaongoza wengine. Fasaru a'immata almuhtadin, wakawa ni maimamu, ni viongozi wenye kuongoza watu. Wahudata almu'minin, au ni viongozi wenye kuongoka. Wahudata almu'minin, na ni waumini walioongoka. Akamalizia Imam rahimahullah ta'ala akasema, falillahi alaihim biba'thihi hadha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam akmalu ni'matin wa ajallu minhatin. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwatumilizia mtume huyu inakuwa ni neema kubwa sana, na ni kipawa na minha iliyokamilika sana, tukufu kuliko yote. Haya, hii ndio ilikuwa khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikia yale aliyotaja katika malengo. Ipi? Tilawatu kitabillah yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim, atazkiya, yani kuwasafisha watu, kuwazuia watu na mambo mabaya, itikadi mbovu na mienendo mibaya. Wa yuallimuhum alkitaba walhikma watarbiya, akiwalea watu katika Qur'ani na Sunna. Mpaka akasema, anasema ahlul ilm, hakuna atazkiya illa bitasfiya, hauwezi kuwatakasa watu mpaka uwasafishe. Ili mtu awe msafi lazima asuguliwe, ang'ae. Na hakuna tasfia, hakuna tarbia illa bitaalim, hakuna malezi isipokuwa kwa kusomesha. Na haya, hii ndio ilikuwa ni khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio ilikuwa ni khutba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama alisomesha sallallahu alaihi wasallam, na sisi leo tunasomesha pia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa muda alioishi miaka 23 malengo yake yalitimia. Lakini wengi katika sisi watu wanasomesha miaka 30, 40 mpaka umri unaisha, hajafika bado. Bado kila siku anaanza tu. Tofauti ni hapa, alhadaf wa khuttatu ta'lim, yale malengo na ile njia ya usomeshaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam malengo yake yalikuwa wazi kabisa, Uislamu uenee kila mahali, Uislamu ufike. Kwa hiyo yote katika anayesimamia jambo hili ambalo alikuwa akisimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, malengo yake yakiwa tofauti na haya, kashafeli tayari. Lengo ni nini bwana? Mimi lengo anataja tofauti na hili, kashafeli. Indekana lengo liwe lile lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lipi? La yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wan-nahar, Uislamu ufike kokote ambapo jua linachomozea jua, sehemu hiyo Uislamu ufike. Alafu utafikaje fikaje hapo ukataja njia ambayo sio aliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam, umefeli pia. Njia bwana, na harakati hizi na harakati zile, hakuna katika njia ile aliyoitaja Allah kwenye Qur'an, at-ta'lim. Shafeli, hufiki, utazeeka hapo, utamaliza umri, hufiki. Na ndo maana hatufiki. Ima hadaf haiko wazi, au hakuna, au watu tunakosea katika khutba ambayo tunapita sio ile aliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hawafiki kwa sababu hiyo. Sasa katika haya tuangalie njia aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika njia yake ya kusomesha. Wa yuzakihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasomesha watu vijana umri mdogo mdogo, na katika hilo ushahidi hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, ameitaja Imam Tirmidhi, hadithi maarufu. Anasema Abdullah ibn Abbas, kuntu khalfa an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala li ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe kijana mimi nakusomesha maneno. Akamsomesha maneno ya tauhid wal imanu bil qada wal qadar. Kijana mdogo, kijana mdogo, Mtume alikuwa anamsomesha tauhid. Umeelewana? Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yahtamu bishabab, shabab almuslimin, alikuwa akitilia umuhimu kuhakikisha vijana wa Kiislamu wanasoma. Kina Abdullah ibn Abbas. Huo mfano. Mfano mwingine Hadithi kisa kile cha Muadh bin Jabal, hadithi ya Muadh inda al-Imam al-Bukhari, Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, naye pia anasimulia, anasema kuntu radifa an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala himar faqala li ya Muadh, nilikuwa nimepakizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya punda. Faqala li, Mtume akaniambia, ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume akamwambia Muadh, unajua haki ya Allah kwa waja na haki ya waja kwa Allah? Akasema Allah wa rasuluhu a'lam. Mtume alimuita mara tatu, ya Muadh, labbaika wa sa'daika ya Rasulullah. Mtume akanyamaza, hakusema kitu. Kaka baadaye akamuita tena mara ya tatu, ndo akamwambia maneno hayo, akamwambia Allah wa rasuluhu a'lam. Mtume akamwambia haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, haki ya Allah iliyo juu ya waja ni waja wamwabudu na wasimshirikishe na chochote. Wa haqqul ibadi ala Allah, na haki ya waja iliyo juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, Allah hatomwadhibu ambaye hanakufa hajamshirikisha Allah na chochote. Allah hatomwadhibu mtu huyo. Muadh kwa ile shauku akamwambia Rasulullah, afala ubashiru nnas, niwaambie watu khairia? Akasema la tubashiru fayattakilu, siwaambie watu, siwaambie kwanza, watafanya uvivu, siwaambie. Ina maana hii ilikuwa katika faida wanaotaja ahlul ilmi rahimahumullah ta'ala, katika hao al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab, katika faida katika hadithi hii, tukio hili la Mtume kwa Muadh, anaelezea tadarruj fi ta'lim, kwenda hatua kwa hatua katika kusomesha. Kuna masomo alikuwa Muadh amefikia level ya kuyafikia, wengine bado, kaambia waache kwanza, lakini wewe nimekuambia kwa sababu ushafikia level hiyo. Katika faida aliyotaja al-Imam al-Mujaddid kwenye hadithi hii ni at-tadarruj fi ta'lim, kuwasomesha watu hatua kwa hatua, na huu ni katika usulubu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio utaona mashaikh wanasomesha watu, kuna kitu inaitwa tamhidi, kuna kitu inaitwa ibtidaia, mara inaenda mutawassita, thanawia. Hizi ni tadarruj, hii ni majina tu, istilahati na misamiati, lakini hizi ndo zile zile tadarruj katika ilmu. Na wanaosema madarisi ya halaqat kuta almustawa alawwal, mustawa athani, mustawa tadarruj. Hizi ni katika khuta alizozitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-tadarruj fi ta'lim. Na huyu Muadhi pia kana shab, alikuwa ni kijana. Muadhi anakufa radhiallahu ta'ala anhu Sham, hajafikisha miaka 40, amekufa na miaka wanasema 38, 37, kijana. Na maana wakati anaambia maneno haya na Mtume alikuwa chini ya hapo, chini ya miaka 30 radhiallahu ta'ala anhu. Umeelewana? Na pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuacha pia kuwasomesha wale wazee sanadid, wale mabwana wakubwa, shuyukhul muhajirin wal ansar, wale mabwana wakubwa waliohama Makka na wale waliokuwa Madina. Alikuwa aachi kuwasomesha sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anawatilia ihtimamu, anawasomesha pia na anawekea darasa zao, wanasoma, na walikuwa wanasoma kweli. Hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim rahmatullahi alayhima, hadithi ya Umar radhiyallahu anhu, kisa cha Umar ma'a dhaka ar-rajul min al-ansar, pamoja na yule kijana wa Kiansar Umar radhiyallahu ta'ala anhum, Madina. Umar anasimulia, sikilizeni wazee wa Kifaru na wazee wa maeneo haya, wilaya hii ya Mwanga na mkoa wa Kilimanjaro, sikilizeni maneno ya Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema kana rajulun min al-ansar, palikuwa na mtu, alikuwa mtu katika maansar. Kwanza ni kisa kirefu, hadithi ndefu sana hii, ni nimefanya kuiabir, kuielezea kwa maana, lakini hadithi ni ndefu, ina kisa ndani yake cha kuteremka aya, sababu nuzuli ya ile aya, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Aya hii, sababu ya kuteremka aya hii ni kisa hichi. Umar anasema palikuwa mtu katika maansar, nilikuwa ninapeana naye zamu, An-nuzul ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwenda kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ni mtu ana familia na maisha, ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mtu mzima, ana maisha yake kama tulivyo na maisha yetu pia. Walikuwa wakipeana zamu, yeye na wewe kijana wa Kiansar, bana sikiliza, leo wewe nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukirudi nifundishe ulichokichukua kwa Mtume, mimi naenda kutafuta hela familia ile. Kesho mimi naenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe nenda katafute hela familia ile. Ukirudi nitakueleza yale niliyosoma kwa Mtume. Umar anasema kana rajulun min al-ansar idha ghaba an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa shahidtuhu ataituhu bima yakunu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Akiwa hayupo, siku ikiwa sio zamu yake, akiwa hayupo yeye anaenda kutafuta maisha huko, mimi nikawa nashuhudia darasa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ninakwenda kumpelekea darasa yale niliyoyachukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha ghibtu an rasulillahi, na ninapokuwa mimi sipo, napokuwa sipo. Kwa hiyo ghiabu pia darasani zikuanza kwenu pia. Hata masahaba walikuwa wanaghibu, lakini kuna siku wanaghibu ila wanaziba yale mapengo yao katika ghiabu zao. Fa idha ghibtu au wa idha ghibtu an rasulillahi wa shahidahu, na mimi nikiwa sipo, zamu yangu ya kwenda kutafuta pesa, yeye akashuhudia darasa, atani bima yakunu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ananiletea yale aliyoyasoma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ananiletea, bwana, jana ukuwepo, Mtume alisomesha hichi na hichi na hichi, tuliambiwa haya, aya ilishuka aya hii, iliteremka hili, Mtume alielekeza hichi, anapata yote. Kesho zamu ya Umar, hivyo hivyo, kesho kutwa zamu ya kijana. Yatanawabani fil ilm, wanapeana zamu kwenda kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasomesha hata watu wazima pia, na alikuwa na malengo na wao, hawasomeshi tu kupotezea muda. Mtakuja kuona hawa baadaye walikuja kwa kina nani, ambao ndo natija ya darasa la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya, mfano mwingine, qissatu 70 min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alqurra, kile kisa cha wale masahaba 70 wa Mtume sallama, maqurra, maulama. Walikuja watu wa Najd wakimuomba, alisilimu, akamuomba Mtume sallama ampe watu kwenda kuwasomesha dini. Mtume akawachagua katika masahaba wake 70 ambao wameitwa sifa yao ni maqurra. Ndio maana ya qurra, sio qari ya hawa wasomi wa Qur'an, ni maulama. Alqurra katika asri ya salaf ni maulama 70. Angalia waliotakharaj kwenye madarasa ya Mtume, maulama 70. Akamwambia nendeni mkawasomeshe hawa dini. Wakafika kule barabarani, kuna baadhi ya makabila wakawaua wale maqurra wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msafara wa da'wa wa ilmu, wakawaua wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Anas, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma kunuti kuwalaani kina Ri'l na Dhakwan na Lihyan kwa kuwaua maulama wake maqurra ambao amewaandaa muda mrefu. Aliwasomea kunuti wiki mwezi mzima mpaka Allah akaja kumzuia. Nanielewa? Maqurra wangapi? 70 waliotakharaji katika madarasa ya Mtume. Nendeni mkawasomeshe hawa dini. Aya. Na tukio hilo lilitokea katika mwezi wa Safar mwaka wa 4 Hijiria. Amehamia tu Madina muda mrefu baada ya vita vya Uhud, kabla ya vita vya Ahzab, vita vya Khandaq ile. Wakawaua maquraa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mahali shahidi ninapopakusudia mimi, hebu angalieni katika kipindi hichi kifupi wale waliotakharaji katika madarasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam 70 katika maqurra maulama. Natija sio? Natija ya darasa la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya hapo, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama mwaka wa 12, Alihama mwaka wa 13, akahama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Athani ashar lilbi'tha, tangu kutumilizwa mwaka wa 12 tangu kutumilizwa. Walipokuja wale maansar wakakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Al-Aqaba, wakimuomba, wakampa kiapo cha utii pale, wakapanga mipango ya kuifikisha dawa na Uislamu Madina. Fabaatha ilayhi man? Mus'ab bin Umair, akawapa Mus'ab. Na katika maelezo wanasema kana qari'an, alikuwa ni alim katika maulama. Chukueni huyu akawasomesheni, nakuja, endeni na huyu. Kamtanguliza Mus'ab bin Umair radhiallahu ta'ala anhu. Si mnanielewa? Kapeleka maqura, kapeleka alim huko Madina, Yathrib, miaka hiyo. Na katika hilo natija ya ile dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisa cha kutuma Muadh ibn Jabal yule aliyosomeshwa kule, kuntu radifa an-nabii sallallahu alaihi wasallam yawman faqala li ya Muadh atadri ma haqqullah. Akafikia mahali sasa amekuwa kiilmu, kaiva. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma kwenda Yaman kwa ahlul kitab, akawalingania Uislamu. Hadithi anahitaji al-Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Abbas, innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Jambo la mwanzo liwe ni shahadatu an la ilaha illa Allah. Fa inhum ata'u laka bidhalika, ikiwa watakutii kwenye hilo, wakikutii wakakubali, fa'alimuhum, baadhi ya riwaya inasema fa'alimuhum, wasomeshe, anna Allah iftaradha alaihim khamsa salawat fi yawmin wa layla. Akaendelea fa inhum ata'u laka bidhalika mpaka mwisho. Baadhi ya riwaya fa akhbiruhum, waambie. Mfahamiana? Sio Muadh alimtuma kwenda Yaman peke yake. Mtume alimtuma Muadh bin Jabal kwenda Yaman, akamtuma Ali bin Abi Talib kwenda Yaman, akamtuma Abu Musa al-Ash'ari kwenda Yaman. Mpaka katika usia wake maarufu mashuhuru akawa anahusia, anawaambia yassiru wala tuasiru, mnakwenda huko yassiru, fanyeni wepesi, wala tuasiru, msifanye uzito, wabashiru, wabashirieni watu kheri, wala tunafiru, msiwafukuze, watatawau, kuweni kitu kimoja, wala takhtalifu, msikhtilafiane. Anawatuma maqurra maulama kwenda kulingania huko. Nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote ndugu zangu yalikuwa ni katika sehemu baadhi ya natija ya ile khutta aliyokuwa akiipita Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa yake. Ile khutta yake aliyokuwa akipita, akawa anawasomesha somesha hawa, anawasomesha wale, mwisho akazalisha maulama kwenye mikono yake. Akawa sasa pale mahali nitakana aende yeye, anatuma watu ambao wana uwezo wa kuyaendea na kuyasema yale aliyokuwa anayakusudia yeye kusema. Mpaka alimuuliza Muadh bin Jabal kabla kumtuma Yaman, bima tahkum ya Muadh, kienda kule utahukumu kwa vipi? Akamwambia kitabullah. Fa in lam tajid, ukikosa kwenye kitabu cha Allah, akasema sunnata rasulillah, tatumia sunna. Fa in lam tajid, faqala ajtahidu bi ra'yi, nitajitahidi. Mtume akampiga kifua akasema alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi bima yurdhi Allah. Namshukuru Allah ambaye amemwafikisha mjumbe wa mtume wa Allah kwenye yale yenye kumridhisha Allah. Tadaruji katika zile hukumu za kisheria, Qur'an, ukikosa sunna, ukikosa tatumia ijtihad. Ukisikia ijtihad ni kiasi katika sheria, ni ilmu, sio jitihadi ya kusema ninaona, la, ni jitihadi yenye maelezo maalumu na vipimo maalumu, na mwenye kujitahidi awe na sifa maalumu, sio kila mtu. Ndio maana Muadh anakwenda Yaman, amefikia daraja la ijtihad na mtume akamwafiki kwenye hilo. Hii ni sehemu katika natija ya da'wa na ile khutta ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama katika khutta yake aliwaandaa watu ambao baadaye Allah subhanahu wa ta'ala alijalia yale malengo aliyowaambia masahaba kule, la yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wan-nahar, yalikuja kufikiwa. Lakini sio yalikuja kufikiwa kwa watu kulala kukaa tu, la, jitihada zilipita. Na mwisho kabisa, huku ni katika upande wa ilmu ya dini, kuandaa watu kidini. Achilia mbali maandalizi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kisiasa, kuandaa masahaba wake kina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu, akiwatuma akawa anawatawalisha baadhi ya sehemu mbalimbali kwenye mambo, akiwaandaa. Achilia mbali maandalizi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba wake kijeshi mpaka kabla ya kufariki sallallahu alaihi wasallam, mwaka wa mwisho alituma kikosi cha jeshi kwenda Mu'ta, Sham, Al-Balqa, wanaita sehemu inaitwa Al-Balqa. Bendera akampa Osama bin Zaid. Alafu katika walioko katika wanajeshi nyuma kina Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, kina Ali bin Abi Talib, kina Khalid bin Walid. Bendera kiongozi akamwambia Osama bin Zaid ndio kiongozi, hajafikisha miaka 18. Mpaka masahaba akamwambia, vipi ya Rasulullah, itawezekana vipi bwana, mtoto mdogo, wazee hawa? Mtume akaghadhibika vibaya mno, hakumtoa Osama bin Zaid kwenye jambo lile mpaka akafa Mtume sallama. Jeshi lilikuwa bado linajiandaa, halikwenda wakati wa uhai wa Mtume. Abu Bakar alipotawalishwa sasa, wale wengine wakasema ehe, sasa Mtume ashakufa, Abu Bakar huyo Osama hafai hapa. Abu Bakar akamwambia, wallahi sitoondoa bendera aliyoiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamtuma Osama huyo huyo, miaka 17, kijana mdogo. Lakini ilikuwa ni maandalizi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuandaa watu katika kuisimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa, kwa yale aliyoyapita Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah alikuja kutimiza katika khilafa ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Allah aliufikisha Uislamu, alidondosha dola ya Wafurus. Mwanzoni kwake katika khilafa katika uhai wake alianza kuitikisa dola ya Waroma. Baada ya kufariki Abu Bakar radhiallahu anhu, wakapambana kuidondosha, akaja kuimalizia Umar, na dola ya Wafursi pia ikadondoka kwenye mikono ya Umar, yule aliyokuwa anapeana zamu ya kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo akaja Muawiya ibn Abi Sufyan radhiallahu anhu, akaufikisha Uislamu mbali, yakatimia yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wan-nahar. Na hapa ndo mtaelewa yale maneno ya Sheikh Al-Albani, laysa al-muhim an tasil au an tasila ila akhirih, sio muhimu ufike mwisho, walakin almuhim an tamuta wa anta ala tariq, ufe ukiwa kwenye njia. Kwa Mtume aliweka khutta, Allah akajalia baraka na kheri, yakatimia yale aliyowaambia masahaba wake, yalitimia yale aliyowaambia masahaba wake radhiallahu ta'ala anhu. Kwa inshallah nitaishi hapa, muda wangu umekwisha. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu fikum.